Kwa jina naitwa Kanali Peter Lushika, mkurugenzi wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi wa Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya kimkakati ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kesho tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2023, Jeshi la Kujenga Taifa katika kikosi cha 837 CHITA JKT tunatarajia kuwa na ugeni wa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa. Atatembelea shamba hili kuona kazi ambazo zinafanyika za uzalishaji na ujenzi wa skimu ya umwagiliaji na shughuli zingine mbalimbali zinazofanyika katika eneo hili. Moja ya maeneo ambayo tunazalisha mazao ya kimkakati kwa maana ya kujitosheleza kwa chakula na kuongeza hifadhi ya chakula katika nchi yetu. Tunatarajia katika ziara ya Mheshimiwa Waziri ataona maendeleo ya skimu ya ujenzi wa skimu ya umwagiliaji ambayo tulianza kuijenga tangu mwezi wa 9 mwaka 2020. Atapita kuona hatua mbalimbali ambazo tunazitekeleza kwa sasa, lakini pia na kutoa maelekezo ya namna ambavyo kazi hii inavyokwenda. Pamoja na kutembelea skimu hii, lakini pia atajionea shughuli ambazo zinafanyika za ujenzi wa ghala kubwa la kuhifadhi mazao. Ghala hili na lenyewe liko katika hatua mbalimbali, na tunatarajia katika ziara yake ataona kazi ambayo inafanywa na vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, lakini na mafundi ambao wanasimamia kazi hiyo. Pamoja na ziara hiyo, atakwenda sasa kwenye eneo la ufugaji samaki ambapo kuna shamba la ekari takriban ekari 10 ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya ufugaji samaki. Sehemu hii ataona shughuli ambazo zinafanyika za ujenzi wa shamba lenyewe, lakini pia ataona kazi ambayo inafanyika ya usimikaji wa mitambo ya kusindika chakula cha samaki. Pamoja na hayo, katika shamba hili tunaanzisha pia uzalishaji wa vifaranga. Kwa hiyo tunatarajia Mheshimiwa Waziri atapita kuona namna ambavyo shughuli za uzalishaji wa vifaranga vya samaki vinavyoendelea. Tunatarajia pia Mheshimiwa Waziri atakagua maeneo mbalimbali, lakini kwa lengo la kuhakikisha kwamba miradi hii tunaitekeleza na ya kuhakikisha shughuli za uzalishaji ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa zinafanyika kwa weledi, kwa umakini, lakini pia kwa ufanisi mkubwa. Tunatarajia baada ya ziara hiyo Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa atatoa maagizo na maelekezo ambayo kwetu sisi Jeshi la Kujenga Taifa tunadhani ndio dira kubwa ya kutekeleza jukumu hili. Lakini tunaamini kwamba ziara hii itaongeza pia chachu ya kuboresha na kuongeza kasi ya utendaji kazi ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Naamini Mheshimiwa Waziri wakati wa ziara hii pia tunategemea atatembelea katika shamba la kimkakati pia la Mgeta na kuona kazi kubwa zinazofanyika pale. Kule pia tunaendelea na shughuli za kilimo cha mpunga ambako takriban ekari 2000 mpaka sasa zimeshalimwa na kupandwa, lakini pia atajionea shughuli mbalimbali za uboreshaji wa miundombinu ya umwagiliaji. Kule tunamwagilia kwa njia ya pivot. Hii ni mfumo ambao pia tutakwenda kuona na mwisho wa siku tuone Mheshimiwa Waziri atakuja na maelekezo gani. Tunaamini ziara hii itakuwa ni muhimu sana kwetu, kwa maana nini tutakwenda kuitekeleza, lakini kwa maana ya nini anachotaka kukielekeza kwetu sisi, kwa sababu ziara hii ni mara yake ya kwanza kutembelea eneo hili na maeneo haya ya uzalishaji kwenye vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Baada ya ziara hiyo, maelekezo yake kwetu sisi yatakuwa ni chachu ya kuboresha na kuendeleza kasi ya mpango mkakati ambao tumejiwekea kama Jeshi la Kujenga Taifa, ili ifikapo mwaka 2024 na 2025 Jeshi la Kujenga Taifa liweze kujitosheleza kwa chakula na kuongeza usalama wa chakula nchini.
Mimi naitwa Luteni Kanali Emmanuel Raphael Kukula, kamanda kikosi 837 kikosi cha jeshi CHITA JKT. Katika kikosi hiki tumejiandaa kumpokea Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, na katika maandalizi hayo tutampitisha maeneo mbalimbali ambayo tunayasimamia ya kilimo mkakati. Tutampitisha katika maeneo mbalimbali ya kilimo mkakati tunayoyasimamia ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji ambao mpaka hivi sasa tumefikia 66% ya ujenzi wake. Na pia tutampitisha katika baadhi ya mashamba ambayo kwa msimu huu wa 2022 2023 lengo ni kulima ekari 3500 za mpunga, ambapo mpaka hivi sasa tumeshalima ekari 2022.7. Pia tutampitisha katika ghala la kuhifadhi chakula ambalo pia nalo tunaendelea na ujenzi, na pia tutampitisha katika zana za kilimo ambazo tumeletewa kwa ajili ya utekelezaji wa jukumu hili la kilimo mkakati. Aidha pia atajionea jinsi tunavyowapika vijana, kwa maana mafunzo wanayopata vijana toka wanapoingia 837 kikosi cha jeshi, maana hiki ni kikosi cha uzalishaji mali. Vijana wanatoka katika vikosi vya mafunzo na baada ya hapo wanakuja kuhamishiwa katika vikosi vya uzalishaji mali. Katika uzalishaji mali kikosi chetu tunajishughulisha na kilimo cha mpunga. Jinsi tunavyoendelea na kilimo mkakati na mafunzo wanayoyapata vijana, vijana tunawafundisha kwa nadharia na vitendo. Tunafundisha vijana kwa nadharia katika madarasa, lakini madarasa haya tumeyagawanya katika darasa la ujumla ambapo tunawafundisha vijana wote ili kupata elimu ya ujumla, kwa maana elimu ya ufugaji wa samaki na elimu ya kilimo cha mpunga kwa ujumla. Lakini pia katika hilo hilo tunawagawanya katika vikundi vidogo vidogo kujifunza vitu mbalimbali ambavyo ni specific. Kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi tuwafundishe kwa uchache ili waweze kuvimudu zaidi. Mfano, ufundi wa mitambo tunawafundisha katika vikundi vidogo vidogo katika madarasa, na pia kwa vitendo tunawafundisha kupitia karakana. Kwa upande wa ufugaji samaki tumegawa vikundi vidogo vidogo pia, ambavyo kuna kikundi kinahusika na utengenezaji wa chakula cha samaki, kuna kikundi kinahusika na utotoleshaji wa samaki kwa maana ya kupata vifaranga vya samaki, na pia kuna utunzaji na ukuzaji wa samaki, na pia ujenzi wa miundombinu ya ufugaji wa samaki. Pia katika kilimo cha mpunga tunawafundisha, wanapata general knowledge, wanapata elimu ya ujumla katika darasa kubwa, lakini pia nao tumewagawanya katika vikundi vidogo vidogo, kwa maana tuna kilimo pia cha mpunga wa mbegu ambacho tumewatenga wachache kundi dogo ili waweze kuelewa vizuri namna ya uzalishaji wa mpunga wa mbegu. Pia tunawafundisha kilimo cha mpunga wa chakula ambao ndio darasa kubwa lililopo katika kikosi chetu. Hayo ndio tunayoyatekeleza katika kikosi hiki. Sababu za kuwagawa katika vikundi vidogo vidogo ni kutokana na kila kijana anakuwa na upendeleo au anapenda baadhi ya vitu katika kikosi, katika vitu vinavyofundishwa na kikosi. Na kumpata kijana mmoja umfundishe kila kitu aweze kukimudu vizuri kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunawagawanya kutokana na upendeleo wao na jinsi wanavyochagua sehemu mbalimbali wanazohitaji kujifunza wakiwa katika kikosi hiki.